Toa hongo ushikwi.
Saa hii nikitoka kwa nyumba kama sijatoka na 50 ama 30, kukutanana na hawa jamaa vitu zinaenda.
Unaona ngumi ndio hii. Ndio hii. Ngumi. Ngumi ya kanjo.
Hawataki tufanye biashara, mara umeweka wanakuvuruga, wanabeba mzigo na mzigo
Wanakatia watu misitu.
Oh.
wenyewe unapata umechukua loan ndio umewekeamo, wanakuja wanachukua wanaenda naye, alafu tena hiyo unataka pesa.
Eh, ukienda huko wanadai pesa.
Serikali ikae chini ifanye mikakati pa kuwaweka hao watu wafanye biashara yao kwa njia mzuri.
Najua gavana hajatuma watu kuharibu biashara za watu. Gavana hatuwezi muingilia. Hao watu ni wanafanya kinyume na venye wameagizwa kufanya.
Street. Moi Avenue. Yeah. Ah, huyu na anakosa kujielewa bwana. Hataki kusonga. Oh, anapita tu hivi na anaweka hivi. This is very big. Very hate yako kila mahali bwana.
Ziko tatu hapa, ziko nne pia moja.
So hii ndio jam, ndio rush hour. Eh?
Chungu hit kwa kioo ya uone. Jaja mtu yangu baba.
Ah, akiniangalia sana jua labda pengine anataka kunisalimia ama nashangaa ni aje huyu jamaa, so just carry on. I'm very familiar with this place. Alafu jogoo iko pale. Eh. Huyo jogoo bwana ni Kanu. Ama mahindi. Bungoma County Market. Wow, look the way people are. Wanakhatandi. That's a building called Wanakhatandi. Yeah, that. Hapo hapo mbele hapo. Anano. Hocha. Anano. So hapo ni.
Asante anano.
Eh?
Anano.
Anano.
Sawa.
So at 50 bob. Huh?
Barikiwe. Aya, nipige kwa picha vizuri.
Ah, unasemaje bwana Samti yangu kuhusiana na,
Mimi nawapenda sana maana mmenilipa pesa nzuri, naenda kununua ukali 100 na ninashiba kwa nyumba yangu na mke wangu.
lakini sasa bwana ushuru bwana ni mkubwa sana. Haitatosha vizuri, lakini
Ushuru ni poa, maana tunataka ushuru ukue mingi ndio wajenge barabara kaa zote.
unafikiri itajengwa?
Itajengwa. Tumaini lipo.
Lakini wasichukue sana kupitiliza bana. Wachukue kidogo. Sawa sawa, asante sana. Wacha nipande hapa juu nione rafiki yangu.
Panda kabisa, lakini ushuru tulipe.
Kulipa ushuru ni kujitegemea. Ni aje bana? Nakuona unadai vipi bana mtu yangu?
Kuhusu
Kuhusu Bungoma County.
Bungoma County.
Unazungumziaje kuhusu Bungoma County?
Bungoma County iko sawa, biashara iko sawa, lakini sasa kanjo ndio wanatusumbua kidogo huko.
Kero kubwa Bungoma County ni Kanjo.
Kanjo sasa. Hao ndio wamekuwa issue ni kanjo tu kwetu.
Inakuwaje sasa? Kivipi? Hauna stakabadhi ama unatakaje sasa?
Sasa yani hawataki tufanye biashara, mara umeweka wanakuvuruga, wanabeba mzigo na mzigo
Hawataki tufanye wanakatia watu misitu.
Oh.
wenyewe unapata umechukua loan ndio umewekeamo, wanakuja wanachukua wanaenda naye.
Eh, ukienda huko wanadai pesa.
Alafu tena hiyo unataka pesa tena.
Tena wahonge sasa.
Tena sasa uwape pesa huko ndio wakupatie mzigo wenyewe, na umeweka labda ni loan ndio umechukua mzigo wenyewe, hawataki uuze.
Waonge. Eh,
Sasa na county government, ni gavana mwenyewe azungumzi chochote?
Hapo hawajaongelea chochote hapo.
Ah. Lakini juzi nimeona ameunda uwanja wa nini?
Asante mlio.
Masinde Muliro. Unazungumziaje uwanja bana eh?
Sasa mimi hiyo kiwanja mimi hainifaidi bwana. Sasa unajua. Alafu unajua hata mimi nikiona mwenzangu huyu bwana.
Haikufaidi.
Hiyo kiwanja inisaidie mimi. Hiyo kiwanja mimi sasa inanisaidia mimi nini bwana? Mimi niko hapa nauza viatu.
hiyo nayo ni ukweli.
Wamejenga kiwanja.
Oh, we sana sana mtu wa kuuza viatu.
Mtumba hizi.
Oh, mitumba hizo.
Hapo hapo. Na hiyo kiwanja Mimi sichezi mpira, siwezi peleka viatu yangu kiwanjani huko.
Oh. No, lakini sasa unaweza kuja na ideally wanasema they're being harassed by the county officials are something that it seems like is derailing their efforts in this noble county, but they're trying as much as possible to do what is appropriate in terms of making ends meet by selling those shoes. But kubwa zaidi, ukianza kuuza labda pengine sport shoes ama sportswear, huenda pengine wachezaji watakuja wakaanza kununua, ama usonge karibu na stadium kule, ama bado mtafukuzwa.
Huko hawataki sasa kiatu, huko hawataki kitu sasa.
Ai.
Wanaona ni kama uchafu. Huku tuko mbali. Huku tuko mbali. Sasa kama tuko mbali kusukuma hivi na tukiwa karibu.
Wanatusukuma.
Walikuwa wanatuambia madaraka ikiisha vitu vitakuwa sawa. Sasa madaraka ikiisha sasa vitu imekuwa ngumu hata kuliko hii ni uchafu sasa wanataka yaani sisi tunachafua hii town.
Madaraka imeisha.
Na watu elekezi tuende wapi?
Wanang'ang'ana na watu, wanachapa watu brother.
Kupigana.
Kupika tu watu wanataka vita brother.
Ile tu tena ile si vita toa tafadhali, ni ile ya marungu kubebana mkutano tena.
Ya rungu tu.
Ni kero ya wakazi wa Bungoma, wapambanaji ambao kwa hakika wanadai kwamba wanahangaishwa na county officials, jambo ambalo kidogo iwapo gavana ataipata kanda hii na pia vilevile wahusika wakuu hawa ni wajasiriamali, ni vizuri sana muwape nafasi kwa ajili ya kuwajibika pakubwa, wasihangaishwe. Cha maana ni kwamba wamelipa ushuru na pia vilevile wamepata kiasi cha haja kwa ajili ya kujikimu. Ama namna gani mzee?
Hapo ukweli.
Sio?
Hey.
Na ndio pia upate nguvu na uwezo wa kuoa.
Hata tuko hapa na former chairman ndio huyu.
Huyu ndiye former chairman.
Mama jamani wetu.
Former chairman wa soko huyu.
Chairman, hebu njoo kidogo bwana, former chairman. Uzungumzie kuhusu biashara na wafanyakazi wa wenyeji wa soko hii. Muhimu sana bana hiyo, kama ni kunyanyaswa si poa. Chairman, njoo karibu hapa, at least wewe na watu wako hapa. Former chairman.
Jamani usiogope. Ongea maneno mawili.
Kusema nini yani?
Watu pia katika kuuza sokoni hapa kufanya bidii. Unazungumziaje biashara katika soko hii na utaratibu ambao upo kwa namna jinsi watu wanavyofanya kazi?
Unajua sasa kitu cha kwanza watu walipopomolewa vitu wakashindwa mahali pa kuenda.
Yeah.
Okay.
Walipomolea watu na hawakuwaambia wataenda wapi.
Aha.
Na wafanyabiashara ni karibu 5,000.
Do.
Sasa kila mtu anajitafutia mahali penye atajificha kidogo, atafute riziki. Hivyo ndio watu wanafanya. Sasa hii barabara haijajengwa na kutoka huko juu inatakana ijengwe, lakini haijajengwa. Watu meanwhile wao wakifanyia hapa biashara, wakati soko itaisha, watu wafanye nini?
Yeah.
Warudi ndani.
Yes.
Lakini sio kutoka kule wanaanza kupika watu, watu vitu zao zinapotea, ikishikwa ikienda huko hakuna vile atapata. Akienda kurecover hizo vitu zake lazima atatoa pesa ya recovery.
Mhm. Aha.
Sasa tunawahurumia hawa, tunataka management na serikali ambayo iko iwaangalie vizuri ili iwatetee, sababu kesho watatafuta kura ya hawa jamaa, wapende wasipopende, kesho watatafuta kura ya hawa jamaa, na wakati watakuja kutafuta kura, hawa watakumbuka yale ambayo serikali iliwafanyia.
Aha. Yes.
Unajua huwezi toa mtu ndani ya soko na hujamwambia mahali ataenda, na ufikirie huyo mtu ataenjoy na ako na familia, ako na school fees, ako na loan.
Mm.
Haiwezekani bwana.
Mhm.
Sasa lazima serikali ikae chini ifanye mikakati pa kuwaweka hao watu wafanye biashara yao kwa njia mzuri. Hivyo ndio inatakikana.
Aha. Kwa hiyo walibomoa soko lakini hawakuelekeza watu pa kuelekea.
Pa kuenda ni wapi? Hakuna. Iwe stage, iwe Chepkube, pengine Chepkube waliwaambia mtaingia ndani, lakini hapa kwetu vile walifurusha watu nje, hata watu wengine wamerudi tu nyumbani wamekaa. Hakuna mtu, hawafanyi biashara. Hiyo ni ukweli wa mambo.
Anakufa stress.
Na wengine
Kuna wengine wamekufa stress.
Mtu anakufa stress, mtu ako na amechukua loan, umechukua loan ya like 1 million, unakuja unabomolewa duka, unaambiwa ende nyumbani, uende nyumbani, hii loan utalipa aje? Unafaa ulipe nyumba, unafaa ulipe chakula, inafaa watoto waende shule, loan ndio inakuandama, hauna ndururu, hakuna kitu unatengeneza. What do you expect? Hiyo ni kuua watu.
Unaona boss? Na hivyo ndo tunalalamikia. Unaona nini?
Alafu at the end of the day
Hii soko saa hii ona imefungwa. Hakuna watu hapo ndani.
Oh, ni soko hii hapa.
Unaelewa? Imefungwa, haina watu hapo ndani.
Aha.
Unaelewa?
Mhm.
Watu tumetolewa nje. Ile mahali tunaweza tafutia kidogo, unaona? Watu watoke huko, hao maskari wa municipal wakuja watutoe mahali hapa. Sisi tutaenda pale gani? Na wajatuonesha mahali sisi tunaenda,
hawajawaambia pale
Na mahali kwa umekaa kanjo na vitu enda.
tuende wapi? Tuende wapi?
Inafaa watuoneshe kuna mahali nyinyi mtaenda, sisi hatutakataa, tutaenda pale tufanye kazi yetu. Hiyo ni biashara tunafanya, unaona?
Alafu tena the manner in which wanakuja kuhandle
Hatuwezi fukuzwa mahali na hatujui mahali tunaenda mpaka watuoneshe mahali tunaenda.
Unaona ndugu yangu,
Umelia kidogo kidogo kabla wewe kidogo. Umelia sana mpaka umeamua sasa kutembeza mwenyewe badala ya kukaa sasa, unajua watabeba.
Ndio mi natembeza, lakini saa hii niko na miaka 3 Kenya. Hali ya saa hii ni tofauti na nilipata Kenya.
Unatoka wapi wewe mwenyewe?
Mi natoka Kongo, Goma vile province du Nord Kivu.
Oh, Kongo. Aha.
Wakati nilifika huku mi niko na bibi, watoto wanne na walisha. Nilikuwa natembea na vitu zangu, sikukuwa napata mtu mwananisimamishe eti lipa ushuru, lipa ngapi.
Aha.
Lakini saa hii nikitoka kwa nyumba kama sijatoka na 50 ama 30, kukutanana na hawa jamaa, vitu zinaenda mpaka kwa ofisi. Ikifika kwa ofisi sichukua hata chini ya 1000.
Mm.
Hiyo ni maneno ingine. Alafu hii town Bungoma vile inaendelea saa hii ni kubaya.
Mhm.
Nikisema hivyo walibomoa hii soko, ndio watu wakitolewa ndani, kila mtu inabidi na atafute ajue vile atakula kesho.
Mm.
Sasa wakiweka kando kwa barabara, ajue vile atapata hata gorogoro ya mahindi ya mtoto. Unaona gari nayo ndio hii ya wakanjo itafika, itahesabu tena, huyu mtu anatafutia watoto, wanaweka hizo vitu zote kwa gari, wameenda nazo, hata aliye namna gani hizo zimeenda.
Ah. Na hii ni mateso ambayo unazungumzia kuhusu Goma. Umetoka Goma eh?
wanakuja na
Kule kuna vita sana na umesikia kile ambacho kinaendelea. Umekuja Kenya kwa ajili ya kutuliza nafsi, lakini ndugu zako, manake sisi ni wamoja tu. Si walio tulitoka huko Goma huko. Bado unakuja unahangaishwa. Sasa ungependa nini ifanyike haswa? Ndio niongee na mwenyekiti wa zamani huyu, chairman.
Wakati nilifika hii Kenya nilifurahia sana.
Mm. Mwaka gani huo?
Ilikuwa 2021.
Yes.
Nilifanya biashara ilikuwa sawa, lakini nilifika 2023. Nikajiuliza tena ni hii Kenya ndio nilikuwa ndani. Nilipata gorogoro iko kwa 50 bob.
Mm.
Saa hii ilifika mahali ikafika hata 200. Wakati ilifika hapo juu huko tulikuwa tumekimbia vita.
Mm.
Amani hakuna, salama hakuna, lakini wakati nilifika Kenya nikaona kitu kinaendelea Kongo, nikaona hiyo ni vita ya siasa ya kwanza.
Mm. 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 Aha.
Juu kuna jeshi ilitoka mainchi fulani fulani zinaenda saidia.
Mhm.
Kufika huko eti hao kuja saidia, hao kuja pigana, lakini walikuja patanisha waachane vita.
Mhm. Mhm.
Hiyo ikekuwa tukiona sasa hiyo ni siasa. Lakini vile tulikuwa hapa tukisema tumefika mahali kumetulia, amani iko hapa.
Mhm.
Hata kama saa hii maisha imekuwa ngumu, lakini kuna amani.
Na, lakini kuna amani.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kuna mtu mwanakusumbua, hakuna wizi, ukora hakuna.
Yes. Mhm.
Hiyo ndio tunafurahia Kenya kwanza.
Bwana bro, unaona nini?
Umesema umenyanyaswa sana bwana mti yangu.
Sisi tunahangaishwa bwana maana.
Ah.
Tunahangaishwa hii barabara bwana, sisi tunatandika tupate kitu kidogo bwana, unaona?
Eh. Ah.
Tupate kitu kidogo maana sasa wanakuja wanatuhangaisha bwana, tuongeze nyuma, mara wanatutoa, tutafanya nini bwana?
Aha. Hizo ni kero hizo sasa ni kero sana.
Hizo ni kero bwana maana. Unaona? Mimi tunatafuta, tuko na school fees watoto, rent tunalipa, loan tumechukua bwana, wanakuja wanatuhangaisha.
Ah.
Unacheki? Sasa hiyo ni mbaya, hiyo si mzuri boss.
Ulikuwa wapi jamaa wangu huyo?
Huyu jamaa amekuja amesumbuliwa hapa, unaona?
Ah.
Huyu jamaa amesumbuliwa hapa, amechukuliwa vitu zake hapa, eh?
Pia wanabeba jaja.
Polisi wakasema ongea na
Alikuwa ameweka hapa, unaona?
Aha.
chama awaambie aambie watu wawili wawili peke yao.
Wamemfukuza bwana, wanachukua hizi vitu, anajiondoa, anatia sheria, unaona?
Lakini si huwa wanabeba tu. Sasa wanachukua kivipi
Anaheshimu sheria.
Hiyo wanazungumza na
sasa? Na bado wanaichukua.
Anazungushwa bwana, eh?
unajua uko sawa?
Ah. Niko sawa?
Nilikuwa nimeweka hapa stand. Hapa tu, unaona hapa?
Hapa.
This place here.
Yes.
Stand.
Mm.
Na ninauzianga hapa mahali kutoka 2020 208, from 208 up to date. Hao makanjo wote kafa na mwingine anaenda mwingine anarudi na uzanga tu. Sasa walikuja wakachukua stand. Wakasema hatutaki uuzia hapa. Nikasema sasa mnachukua stand natandika wapi? Wakasema hautandike, hufai kutandika. Wakaenda stand wakaweka. Mimi ndio huyo nikasema sasa familia itakulaje?
Na.
Hii stoko hii. Madawa za mende.
Wanaenda nazo.
Bas, nikasema sasa ndio niokoe familia yangu, itabidi nichukue kaboksi niweke naamushe, naamuka kitoko natembea nauza, nikichoka nakuja kupumzika. Sasa nimekuwa nimechoka, nimekuja kupumzika. All of a sudden nikaona gari inatokezea huko ya makanjo. Hawa watu wa green hao. Na walikuja direct kwangu. Naona watu wengine wametandika.
Mm.
Simeona? Angalia huko.
Wote mpaka kule juu.
Hizi njia Wametandika. Sasa si ndio? Lakini penye wametokelezea hapa wakakuja hivi direct mpaka hapa penye nausia.
Wote mpaka kule juu.
Na jamaa wa tumbo hivi huyu mrefu alitangulia akasema huyo mtu hata simjui sijui anaitwa nani.
Anaitwa nani huyu mtu?
Aiso.
Aiso hapana, Aiso yeye ndiye mkubwa na direct, shika huyo wacha huyo, shika huyo wacha huyo, ndiye komanda.
Wanashika wenye hawatoi.
Sasa akasema
Wanashika wenye watoi hongo.
ukitoa hongo ushikwi.
Kuna wale
Sasa
Kitabu inasukuma mbele, mnakuja mnatoa.
wanakula hongo.
Sasa wenye wanatoa hawashikwi, lakini kama hautoi wewe ndio anakuja akionyesha
Oh, nasema ni yule yule.
beba hiyo.
Sasa utakuwa unajifanyia kutafuta riziki ama unawafanyia wao?
Sasa mimi niliwaambia sitoi hongo. Mimi nafanya kazi yangu na sijaibia mtu, na nilipanga kanjo. Mimi nalipa kanjo. Receipt natoa. Niambia tutaki uuze hizi vitu, toa hapa. Nikasongesha hapa.
Sorry.
Nikafanya hivi, nilitoa hapa, nikasongesha hapa. Chama wa kanjo huyu mwingine mfupi hivi black akachukua vitu zangu anataka kuweka kwa gari. Sasa hapo ni niokoe familia yangu sababu hii ndio family. Nikajaribu kuvuta box wasiende nayo.
Kuvuta.
Hivyo ndio waliniangusha chini hapo wakaanza kunipika. Unaona ngumi ndio. Ndio hii. Ngumi. Ngumi ya kanjo. Anapika mende mtu maskini.
Lakini si sawa, hata hizi kazi wakifanya itakana wewe na kitu ambacho inaitwa utu.
Sasa from there ndio mimi niko naongea na chairman wa soko.
Unaona, si unafanya vitu kwa ujeuri tu unavyotaka.
Kweli chairman, hii box hii na watu wote wenye wamevaa wametandika vitu kwa barabara. Mimi ndio tu mende mwenye anazuia Bungoma kuendelea. Eh? Hiyo ndio swali nilikuwa naulizia.
Muhimu sana. Kero ya watu wa Bungoma kwa namna jinsi serikali ya kaunti inavyotekeleza majukumu yake katika kaunti hii. Je, solution ipi? Ni mchakato mzima ambao uongozi wa kaunti ya Bungoma unapaswa kuketi kitako kwa ajili ya kutathmini hali na kuboresha maisha ya walio katika nafasi za chini, ili walau kwa ajili ya kuweza kujikimu maishani na kuendelea kutoa ushuru kwa faida ya makuzi ama ukuaji wa Bungoma na Kenya kwa jumla.
Hata hosia pale.
Jambo la mwisho kwa bwana gavana, manake hatadumu pale milele.
Sasa mimi kwa jambo la message yangu kwa gavana. Najua gavana hajatuma watu kuharibu biashara za watu. Gavana hatuwezi muingilia. Hao watu ni wanafanya kinyume na venye wameagizwa kufanya. Hata President Ruto alisema if you have a structure in unwanted shamba, anza kutoa kabla hatujakuja kukuondoa. Lakini hakusema watu wenye mnafanya kazi Bungoma mtoe biashara zenu msifanye kazi. Sasa hao watu wamekosa kuangusha structures, wanakuja kuangusha biashara na properties of people. You are not sent to destroy properties and business, but to destroy unwanted structure. So what they are doing is behind. Wanafanya kitu kwa kisa. In fact, wanataka wahongwe ndio tufanye kazi. That is bad. Lakini gavana yeye mimi siwezi sema ati gavana ndiye anafanya, hapana. Gavana hajatuma mtu kuharibu biashara ya mtu ama kuharibu stock ya mtu.
Safi kabisa, manake yeye ndio kiongozi katika kaunti hii, lazima ianzie kwake kwa ajili ya kuelekeza walio chini.
Yes. Yes.
Shukrani za dhati and all be, mambo yatakuwa sawa hatimaye, manake kero lazima ifikie wahusika wakuu.
Very good. Thank you for your time.
Asante sana, pole sana lakini kwa masaibu aliyokupata. Ya, si vizuri kwa katika nchi yako ndio unavurugwa mzee.
Angalia.
Sawa sawa, asante.
Naishi kama yatima.